Matutu, vipi?
Poa tu.
Mbona siku hizi simu unipigii?
Nikupigie simu ya nini sasa?
Au hutaki kunipaka rangi tena?
Sikiliza. Mimi na wewe tulishamalizana, sawa? Yaani hizo shobo shobo zako sitaki kuzisikia. Yaani ile ilitokea tu kama emergency. Tulishamalizana mimi na wewe.
Lakini mbona mimi na wewe bado hatujamalizana?
Unamaanisha nini?
Kabla ya jua halijazama utajua namaanisha nini.
Wewe sikiliza wewe demu. Wewe. Shobo na mimi acha, sikutaki.
Eti eh?
Mshamba wewe.
Oh, ah.
Dada Jini, naomba nisamehe. Haki ya Mungu haijirudii tena.
Pete leo kutuma iko wapi?
Dada Jini, pete ulonituma nilipata, lakini ile pete kila nikiivaa kidoleni inachoma kama moto. Naomba unisamehe dada Jini.
Sasa basi, nakupa nafasi ya mwisho. Ukishindwa kuniletea, nitamuita Zuhura chinja chinja aje kumalizana na wewe. Tumeelewana?
Ah, dada Jini, usifanye hivyo. Zura nalo mbaya. Kama amekunywa sumu. Alafu dada Jini, nilikuwa nasema hivi, toka umenipa miguu sasa hivi riziki yangu imekuwa bangaiza kama namkimbiza jogoo achinjwe. Nilikuwa nasema hivi, naomba nikope 3,000 nitakulipa kesho kutwa, sijala toka asubuhi.
Mikazo zilo eh? Potea!
Wewe umefikaje pale nyumbani kwangu?
Hilo sio la muhimu. Hivi unajisikiaje kuona watu wanapoteza maisha kwa ajili yako?
Hebu ngoja kwanza wewe. Wewe unajua usinichanganye. Watu gani?
Muda mchache uliopita kuna binti kapoteza maisha kwa ajili ya hiyo pete ulioivaa.
Hebu sikiliza. Kwanza Mariam yuko wapi? Alafu pili mimi sijui chochote kuhusu hii pete, sijui chochote.
Kuwa na huruma. Watu wengi watapoteza maisha kwa sababu ya hiyo pete walioivaa.
Unamaanisha nini kwani?
Ukipata muda, njoo nyumbani kwangu, nitakuelekeza kila kitu.
Ni mara ngapi umepewa onyo kuhusu yule kijana?
Nisima, nimeshatoka kwenye ngome yenu. Na nili hapa nitawasaidia wanadamu mpaka mwisho wa tone la uhai wangu. Hivyo basi, nitaendelea kumwambia huyo kijana.
Unakosea! Wewe ni msaliti. Sasa basi, nakupa onyo la mwisho. Ukiendelea kumwambia yule kijana kuhusu hazina yetu, kipo kitakachokukuta.
Matutu ndugu yangu, unajua mimi sasa hivi sielewielewi. Yaani hiyo pete tangu umenipa niivae siku yenyewe inaniunguza vibaya mno. Alafu mimi na mashaka nayo ndugu yangu.
Unajua Masudi, mimi naweza nikaongea fukahisi kama nakudanganya.
Lakini mwanangu sijui chochote kuhusiana na hii pete. Yaani hii pete, ngoja, kuna demu ambaye nilikwambia siku ile kuja pale, yule demu ambaye nilikwambia amekufa. Yule demu ndiye aliniokotea hii pete ufukweni mwa bahari akanikabidhi.
Ah. Aliokota baharini?
Ndio.
Afuja kuja kugundua ujue vitu vya baharini sio vizuri sana. Yaani kama alikupa wewe demu sio kiokota sio pembezoni mwa bahari vina shida basi. Hivi unajua mimi nilivyoivaa hii pete. Yaani naiweka hapa. Oya kama mkaa wa moto. Imeniunguza kinyama. Unaweza kusema pale mimi nilikuwa naigiza. Lakini kila
Sasa mimi nimevaa fresh mwanangu, si mimi naivaa fresh. Hebu ivaa kidogo.
Ah wewe nani hapa wewe moto huo. Hapo usichokijua matutu hiyo sio pete. Mimi na uhakika hiyo sio pete.
Hii pete bwana, alafu uje sikiliza. Hata mimi kuna muda naanza kuwa kama na wasiwasi naye. Kuna demu mmoja ni mteja wangu wa rangi anaitwa Maimuna. Yule demu ne kashawahi kuniambia kuhusiana na ipe. Juzi akamwambia sio watu sio wanakufa sio hivi nini. Nikamwambia siku yani na kitu ambacho mimi sivielewi. Baada akaniambia ukitaka nikwambie vizuri njoo nyumbani kwangu. Sasa yule demu ana design kama ya kunitakataka.
Ah.
Umeelewa? Sasa kuna nyumbani kwake sasa nikaenda kwa kataka ni mshone. Sasa sasa issue kwamba ili nisiende kumshona twende wote.
Umshone. Sasa unataka ukamfumue?
Yeah. Yaani tukienda wote kidogo na kwa ile nguvu inapungua ya mapenzi mapenzi. Mimi sitaki mimi simu sio mimi na mimi.
Ngoja kwanza, umesema ni nani?
Maimuna.
Akina Maimuna unajua kuna matatizo sana. Nasikia wewe ujisikiage majini majini Maimuna.
Hamna bana, Maimuna yuko fresh tu.
Labda tukiongezana mimi naevua hiyo pete.
Blaza, hii haina shida. Mimi hapa nimevaa fresh hapa haitoki, uhakika si umeona fresh. Tushikane mikono basi.
Ah wewe, acha mambo yako wewe.
Twenzetu mwanangu.
Yaani usichokijua hiyo pete itakuja kutuua.
Unaiona hali ya mamangu?
Samani binti Malkia, hali ya mama naiona, lakini ile pete inatulia ugumu sana kuipata. Ile pete ina nguvu kuliko sisi. Najua kuwa mkononi kwa mama kunatakiwa kuwe na pete mbili, na ile pete moja ambayo haipo ndio uhai wake. Na kuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, niko lazi uhai wangu uondoke, ili mradi niweze kuipata pete na niweze kuirudisha ili mama aweze kuwa sawa.